Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia nje ya Tanzania. Hasira za CARLINHOS za mvuruga KAZE Yanga, hasira za CARLINHOS za mvuruga KAZE Yanga. Upo uwezekano mkubwa kocha mkuu wa Yanga Sports Club Mrundi Said Kaze akakifumua kikosi chake cha kwanza na kumuingiza kiungo mshambuliaji CARLINHOS Fernandes do Carmo. Kiungo huyo katika mchezo uliopita wa ligi kuu bara ndiye aliyewafungia bao la ushindi dhidi ya Mtibwa Sugar akitokea bench katika ushindi wa bao 1-0 walioupata kwenye uwanja wa Mkapa Dar, lakini alionekana kuwa ni mwenye hasira na hakutaka kushangilia bao hilo. Awali kiungo huyo alikuwa hapati nafasi kucheza katika kikosi cha kwanza cha timu hiyo licha ya kupona majeraha yake aliyokuwa akiyauguza, na inadaiwa kuwa hicho ndo chanzo cha kufanya kuwa na hasira kutokupangwa wakati alikuwa fiti, na ndio maana hata bao lake hakushangilia. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Champion Ijumaa kutoka ndani ya kambi ya timu hiyo iliyowekwa Avic Town Kigamboni nje ya Dar, kiungo huyo ameingizwa kwenye programu ya wachezaji wa kikosi cha kwanza katika mazoezi siku tatu wanayoendelea kuyafanya. Mtoa taarifa huyo alisema kuwa uwezekano mkubwa wa Farid Musa kuondolewa katika kikosi hicho cha kwanza na nafasi yake kuchukuliwa na CARLINHOS katika kuelekea mchezo wa kombe la FA unaopigwa kesho Jumamosi uwanja wa Mkapa Dar. Aliongeza kuwa kocha huyo amefurahishwa na utulivu na uwezo mkubwa wa kufunga mabao ndani na nje ya 18, hivyo vitu vimeweza kumvutia Mrundi huyo na kushawishika kumtumia katika mchezo ujao ukiwemo wa dhidi ya Ken Gold FC katika safu ya ushambuliaji iliyokuwepo hivi karibuni ndani ya timu. CARLINHOS ndiye anayeonekana kuwa mtulivu akiwa ndani na nje ya 18 akiwa kwenye goli la wapinzani, na hiyo ni baada ya bao lake la kiufundi alilolifunga na kutupa point 3 tulipocheza dhidi ya Mtibwa Sugar katika mchezo wa ligi tulioucheza juzi ambao ni Jumamosi iliyopita kwenye uwanja wa Mkapa. Hivyo CARLINHOS atakuwa sehemu ya kikosi katika mchezo ujao ambao timu inahitaji kupata ushindi na tutamtumia kutokea pembeni akichukua nafasi ya Farid Musa, alisema mtoa taarifa huyo. Hiyo ni habari ambayo inapatikana ndani ya viunga vya Da Young African Yanga Sports Club. Je, una yapi ya kuzungumzia kati ya Farid Musa lakini pia na CARLINHOS? Wewe unahisi ni nani ambaye aanze katika kikosi cha kwanza cha Yanga? Unaweza kushare maoni yako kwenye comment, I mean comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.